Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna habari kubwa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo mkubwa ambao unaenda kuchezwa hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1. Ila Simba ama na kocha Mgunda wana furaha kurejea kwa nyota wake muhimu ambao walikosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Azam, ambao mchezo uliisha kwa goli 1-0, Simba akipoteza mchezo huo huku akitupa alama 3 chini. Kwa hiyo Simba hadi hivi sasa ana furaha kurejea nyota wake muhimu ambaye ni Mzamiru Yassin, Sadio Putin Kanouté, bila kumsahau fullback ya dunia Shomari Kapombe ambaye ana kiwango bora sana. Ni fullback ambaye anakupa kila kitu, ana uwezo wa kukaba, pia ana uwezo wa kucheza vizuri bila ya shida yoyote. Hadi hivi sasa Simba muhimili mkubwa wa kikosi chake upo katika eneo la kiungo ama eneo la midfield unaweza ukasema. Sadio Putin Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin wamekuwa na kiwango bora sana katika kuzuia mashambulizi ya timu pamoja na kutengeneza ile transition na kufanya interception zote katika baina ya timu pinzani. Kwa hiyo Simba hadi hivi sasa wanarejea katika mchezo huo huku wakiwa na nyota hao wote muhimu, na ni mchezo mkubwa ambao utakaenda kupigwa katika majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tumuone Mgunda ameplani nini leo ama na falsafa yake kama kawaida, boli litatembea kweli? Acha tusubiri, acha tuone nini kitawadia. Ila Simba wanahitaji alama zote tatu ili kuendelea kumfukuzia mtani wao Yanga. Ila usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Fs Sports. Pia unaweza ukalike ama kucomment. Karibu sana.